Nimefurahi siku ya leo kualikwa kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya kukabidhi mikopo kwa vikundi 37 vya wilaya yetu ya Rorya vitakavyopata mkopo wa karibu shilingi milioni 262 ili kuweza kuinua biashara zenu mnazozifanya. Kwa hiyo la kwanza ni kuwashukuru wale walionialika kwa kunipa fursa hii. Lakini pili, tumpongeze na kumshukuru sana rais wetu Samia, tumpigie makofi. Akina mama vigelegele. Shukrani nyingi sana ziende kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mikopo ya milioni 262 kwa wajasiriamali, kwa vikundi vya wanawake na vijana vya wilaya ya wapi? Tuishukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya ikiongozwa na mwenyekiti wao. Simama mwenyekiti, tumpigie makofi mwenyekiti kwa mipango vizuri chini yake na kwa uongozi pia wa mkurugenzi. Mkurugenzi usimame kidogo, tumpigie makofi. Hawa ndio wamewezesha leo tumefika hapa. Tunawapongeza kwa kuwapigia makofi. Hatuna namna ya kuwapa shukrani, si ndio jamani? Tuwapigie tena makofi. Hawa wanaendesha jahazi hili, chini yao wako viongozi mbalimbali, wako wakuu wa idara, wako waheshimiwa madiwani, iko kamati ile ya mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, sisi tunawapongeza kwa kusimamia vizuri na kuhakikisha maelekezo ya serikali yanatekelezwa, kwamba 10% ya mapato ya halmashauri inaelekezwa kwa wajasiriamali kwenye vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Wameweza kutenga hizo fedha na jumla ya shilingi milioni 364 zimetengwa kwenye mfuko wa wanawake na vijana kwa ajili ya kuwawezesha vikundi mbalimbali viweze kupata mikopo ya kuendeleza biashara zao. Katika hizo milioni 364, leo tunayo furaha kusimama hapa mbele yenu kwamba tutakabidhi hundi kwa vikundi 37. Katika hivyo vikundi 37, vikundi vya wanawake viko 20. Tuwapigie makofi vikundi vya wanawake. Vikundi vya vijana viko 10. Tuwapigie makofi. Vikundi vya wenye ulemavu viko 7. Na jumla ya wanufaika kwenye hivi vikundi wako 550. Kwa hiyo shukrani ya pekee sana iende kwa viongozi wetu waliowezesha jambo hili likafanyikiwa. Ndugu zangu waalikwa wa hafla hii, hii ni awamu ya kwanza tangu Mheshimiwa Rais alivyoruhusu halmashauri zitoe mikopo. Hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo mlioko hapa leo mnayo bahati ya kipekee, kwa sababu mchakato kama mnavyojua umechukua muda mrefu kidogo kuwachuja na kupata vikundi ambavyo vinaweza vikawa mfano. Nyinyi ni wachache mliochaguliwa kuwa nini? Kuwa mfano. Mmepitishwa kwenye dirisha la mchakato mrefu. Kwa hiyo tunategemea mtakuwa mfano kwa vikundi vingine. Tunatamani vikundi vingine vije kuiga kwenye maeneo yenu.
Lakini vile vile tunategemea kwamba ndani ya Rorya jamii yenu mtaongeza mzunguko wa fedha katika maeneo yenu, kwa sababu tayari tumepeleka fedha kule, na huduma za jamii zitakazotekelezwa katika maeneo yale, nyinyi mtakuwa ni watu walioenda kutia chachu na ubora wa mikopo hii. Kwa hiyo tuna imani kwenu Kwamba yale ya malengo mliojiwekea kwenye andiko la miradi yenu mtatekeleza vizuri. Na hii ndio maana halmashauri tukasema tunapaswa kuwapa elimu kwanza, ndipo mpewe fedha mkatekeleze. Tunajua elimu mnayo, lakini mwenye nacho anaongezewa. Kwa sisi tumewaongezea angalau muweze kuelewa mambo ya msingi ya kuzingatia pale unapochukua mkopo, na matumizi ya mkopo yajielekeze kwenye mambo gani ya muhimu. Kuanzia hapo wewe ukiyafuata utaweza kurejesha vizuri na utakuwa na huna kikwazo cha kukopa tena. Tunategemea mnaporejesha tunakusanya na wengine tunawakopesha waendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaamini kwamba kutoa mkopo wenye masharti nafuu inawapa wananchi nafasi ya kutengeneza mitaji, kukuza mitaji na kujiimarisha kuingia kwenye biashara kubwa yenye mikopo mikubwa. Kwa mikopo midogo midogo, pamoja na kwamba inawaandaa nyinyi kibiashara kwa mazingira mazuri ya kukuza mitaji yenu, lakini inawaandaa kuingia kwenye mikopo mikubwa. Maombe ndugu zangu, vikundi vyote, mamilioni mnayopewa yalete matokeo chanya, na sisi Rorya tujivunie kwamba tulichokifanya hatujakosea. Alichofanya mama kuruhusu tuwape mkopo hajakosea. Atafurahi kuwaona wote mmesimama na mitaji kikuu, wamekuwa wafanyabiashara wakubwa, wote tutasimama kushangilia kwa sababu tumefanya jambo la heri sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya shilingi 262 zimetengwa kwa ajili ya ukopeshaji, ambapo kiasi cha shilingi 148 kimetengwa kwa ajili ya vikundi vya wanawake 20 ikiwa ni fedha za 10% na shilingi milioni 28 kwa ajili ya vikundi 5 kutoka kwenye fedha za marejesho. Shilingi milioni 74 ni kwa vikundi 10 vya vijana, ambapo shilingi milioni 40 ni kwa vikundi 5 vya vijana kutoka kwenye fedha za 10% na shilingi milioni 34 ni fedha za marejesho kwa vikundi 5 vya vijana. Shilingi milioni 40 ni kwa ajili ya vikundi 7 vya watu wenye ulemavu, ambapo shilingi milioni 24 kwa vikundi viwili vya walemavu kutoka kwenye fedha za 10% na shilingi milioni 16 kwa ajili ya vikundi 5 vya watu wenye ulemavu kutoka kwenye fedha za marejesho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya kiasi cha fedha shilingi milioni 69,260, ambapo ni 20% ya fedha zote ambazo ni shilingi milioni 346 zipo kwa ajili ya ufuatiliaji na uendeshaji wa zoezi la mikopo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa kwa heshima na taazima na nikuombe ukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 262.
Naitwa Ezra Narun Bwana, mwakilishi wa walemavu. Mkopo huu umetunufaisha kwa mambo makuu matatu. Kwanza, tumejinufaisha sisi kama wanakikundi kutoka kwenye hali ya umaskini na kwenda kwenye hali ya kawaida. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, faida tuliyoipata kwa kupitia mikopo hii, wengine sasa hivi kwa upande wa walemavu, upande wa kwangu kule, wameshajenga nyumba ambayo ni imara. Hiyo ni faida namba 2. Faida namba 3 ya kwenye kikundi mkopo huu ni kwamba tumetoka kwenye hali ya utegemezi. Sawa? Kwa sababu kila siku walemavu walikuwa nabisha odi halmashauri kuomba mkopo na taasisi zingine. Hiyo ni faida namba 3.
Kwa majina naitwa Amos Jeremia, natokea kijiji cha Radienya, kata ya Kirogo, wilaya ya Rorya. Tunashukuru sana mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujali kundi kubwa la vijana ambalo hawana ajira. Ameona hilo akasema kwamba vijana tuwapatie mikopo ambayo itawakwamua kutoka kwenye hali ile ya chini na kwenda kwenye uchumi angalau wa kati. Nasi sisi kama vijana tunatoa shukrani zetu kwa mama, tunamuunga mkono kwa 100%. Jambo lingine, tuna imani kuwa hizi pesa tutazitumia tulivyopata mafunzo toka hapo awali na tumefundishwa na wakufunzi wetu mbalimbali. Tutatumia hii elimu kwa kuwanufaisha na wenzetu ambao hawajapata elimu kama hii, ili kesho na kesho kutwa waweze kupata fursa kama tulivyopata sisi.
Na baada ya yote hayo, nashukuru kwamba tunaahidi hizi pesa tutazitumia tulivyoelekezwa kwenye andiko miradi tulivyoingia mkataba.
Kwa majina naitwa Sara Venus Ochieng ambaye ni mnufaika, natoka katika kijiji cha Majengo, kata ya Koryo. Sisi kama kikundi chetu na wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli ya uzalishaji wa lishe. Kwanza nimpongeze mama yetu Mama Samia Hassan kwa kutuinua na kuweza kutufikisha hapa, kwa sababu sio kazi rahisi, ila imekuwa ni kazi jambo moja la kuweza kudhubutu kwa kuwawezesha akina mama na walemavu pamoja na vijana. Napenda kutoa shukrani kwa sababu tumeweza kupata mafunzo mbalimbali kulingana na idara zote katika wilaya yetu. Kwanza tuna uvuvi, tumeweza kupata semina hiyo jinsi ya kuweza kuinua hali ya wale wavuvi. Pia tumeweza kupata mafunzo kama vile ya ufugaji, pia tumepata mafunzo kwa ajili ya kilimo na tumeweza kupata mafunzo kwa ujumla ya ujasiriamali na jinsi ya kuweza kutumia mkopo huu vizuri na pia jinsi ya kuweza kutunza akiba ili kwa baadaye iweze kutusaidia. Tunasema ni asante sana kwa Mama Samia. Nasema mitano tena. Mama Samia
Mitano tena.
Kwa matumaini, tunatumaini kwamba Mama Samia haendelee kutuongoza tena miaka mitano mpaka hapo sasa itakapokuwa imefikia hitimisho yake. Tunasema asanteni sana kwa wale wadau wetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Rorya.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.